Mambo vipi mwana IREM TV, karibu katika tetesi za usajili barani Ulaya, ikiwa leo ni tarehe 27 ya mwezi wa 8 mwaka 2025. Usisahau kusubscribe katika akaunti yetu ili uendelee kupata taarifa mbalimbali za kimichezo wakati wowote. Mshambuliaji wa klabu ya Newcastle United Alexander Isack, raia wa Sweden mwenye umri wa miaka 25, ameiambia klabu yake ya Newcastle kwamba bado anataka kuondoka klabu na hapo na kujiunga na klabu ya Liverpool licha ya jitihada za mwenyekiti wa klabu hiyo Yasser Al-Rumayyan pamoja na kikao na mmoja kati ya wamiliki wenza wa klabu ya Newcastle United Jamie Reuben, limeripoti jarida la The Telegraph. Manchester United imefikia makubaliano ya awali na klabu ya Real Betis kwa ajili ya winga wao wa Kibrazil Antony mwenye umri wa miaka 25 kurejea tena katika klabu hiyo ya Hispania kwa mkopo wenye sharti la kununuliwa moja kwa moja, wameripoti pia kwa mara nyingine jarida la The Telegraph. Klabu ya Chelsea imearifiwa na klabu ya Barcelona kuwa itawabidi kuongeza dau lao hadi kufikia pauni milioni 70 kama watahitaji kuipata saini ya kiungo wao Fermínlópez mwenye umri wa miaka 22. Chelsea waliwasilisha ofa ya ghafla ya kumtaka kiungo huyo, lakini klabu ya Barcelona wameweka masharti ikiwa klabu ya Chelsea watamhitaji Fermínlópez. Sharti la kwanza ni kuwa itambidi Fermínlópez mwenyewe kuomba kuondoka katika klabu ya Barcelona, na sharti la pili itawabidi Chelsea wawe na dau la pauni milioni 70 kwa ajili ya kumpata Fermínlópez na sio vinginevyo. Kwa upande wa Chelsea, wao wamempatia Fermínlópez takriban saa 48 za kuamua kama anataka kujiunga nao, huku ikitajwa kwa kocha wa klabu ya Barcelona Hans Flick anataka Fermínlópez abakie klabu na hapo, lakini Barca wapo tayari kumuuza kama dau wanalolitaka likifikiwa kutokana na hali ngumu ya kiuchumi ambayo imekuwa ikisumbua klabu hiyo kwa muda mrefu. Bado haifahamiki kama klabu ya Chelsea watalipa dau la pauni milioni 70 ambalo linahitajika na klabu ya Barcelona, huku Chelsea kwa upande wao wakiwa tayari kulipa pauni milioni 50 kwa ajili ya Muhispania huyo, limeripoti jarida la Mundo Deportivo kutokea kule nchini Uhispania. Kwa upande mwingine, klabu ya Manchester United pia inatarajiwa kufikia makubaliano na klabu ya Royal Antwerp mara baada ya kufikia makubaliano binafsi na golikipa Senne Lammens, raia wa Ubelgiji mwenye umri wa miaka 23, kabla ya dirisha la usajili kufungwa, wameripoti jarida la The Telegraph. Mail wameandika kwamba klabu ya Real Madrid na Atletico Madrid wanamfuatilia kiungo wa timu ya taifa ya Uingereza Kobbie Maino mwenye umri wa miaka 20 wa Manchester United ambaye anataka kuondoka klabu na hapo mara baada ya kukosa nafasi ya kukitumikia kikosi cha Manchester United. Lakini pia Kobbie Maino anasakwa na vilabu vingine mbalimbali vya ligi kuu soka nchini Uingereza ikiwemo klabu ya Fulham sambamba na winga wa Kiingereza Reiss Nelson pia mwenye umri wa miaka 25 ambaye pia yuko katika rada za klabu ya Fulham kwa mujibu wa TeamTalk. Crystal Palace wao wanajiandaa kwa mazungumzo na klabu ya Liverpool kuhusu mshambuliaji Mwingereza Harvey Elliott mwenye umri wa miaka 22, wakiharakisha mipango ya kumpata mrithi wa Eberechi Eze mwenye umri wa miaka 27 ambaye amejiunga na klabu ya Arsenal the Gunners kwa mujibu wa jarida la Football Insider. Kwa upande wa Brentford wanamfikiria mshambuliaji wa Ujerumani Max Beier mwenye umri wa miaka 22 kutoka klabu ya Borussia Dortmund, huku klabu hiyo ya Bundesliga ikiwa karibu pia kukamilisha dili la kumsaini mshambuliaji wa Ureno Fabio Silva mwenye umri wa miaka 23 kutokea katika klabu ya Wolves kwa mujibu wa Sky Sport. Wavuti ya Independent imeripoti ya kwamba klabu ya Bayer 4 Leverkusen pamoja na Galatasaray wapo tayari kushindana na klabu ya Crystal Palace kumsajili beki wa Manchester City na timu ya taifa ya Uswizi Manuel Akanji mwenye umri wa miaka 30. Upande wa Alejandro Garnacho amekataa ofa mpya kutoka klabu moja ya Saudi Pro League katika saa 48 zilizopita, huku mazungumzo kati ya Manchester United kuhusu winga huyo wa Argentina mwenye umri wa miaka 21 yakiwa yamefikia katika hatua za mwisho kwa mujibu wa Fabrizio Romano. Gianluca Di Marzio ameripoti taarifa ya kwamba klabu ya AS Roma wamefanya mazungumzo na klabu ya Chelsea pamoja na wawakilishi wa Tyrique George kuhusu kumsaini winga huyo wa Kiingereza mwenye umri wa miaka 19. Sky Sports wameripoti taarifa ya kwamba dili la mkopo la kiungo mkabaji wa Ivory Coast Ibrahim Sangare mwenye umri wa miaka 21 kutoka Nottingham Forest pia linafuatiliwa na klabu ya West Ham United ambao pia wanavutiwa na kiungo Mfaransa Junior Mwanga mwenye umri wa miaka 22 kutoka Strasbourg na kiungo Mwingereza Hayden Hankey mwenye umri wa miaka 23 kutokea katika klabu ya Middlesbrough. Gianluca Di Marzio tena ameripoti taarifa ya klabu ya Nottingham Forest wamekataliwa ofa yao ya awali ya karibu pauni milioni 10 kwa ajili ya beki wa kulia Muitaliano Nicolo Savona mwenye umri wa miaka 22 kutoka katika klabu ya kibibi kizee cha Turin, klabu ya Juventus. Crystal Palace nao wamefikia makubaliano ya awali na Villarreal kwa ajili ya kiungo wa Kihispania Yeremy Pino mwenye umri wa miaka 22 kwa dau linaloweza kufikia pauni milioni 26 kwa mujibu wa AS. Tetesi nyingine ni ya kiungo wa klabu ya Liverpool James McConnell mwenye umri wa miaka 20 anatarajiwa kujiunga na Ajax kwa mkopo kwa msimu wa 2025-26 mara baada ya nyota huyo wa kimataifa wa England wa chini ya umri wa miaka 20 kusaini mkataba mpya wa miaka 5 ndani ya klabu hiyo, wameripoti The Athletic. Endelea kusubscribe katika channel yetu ya IREM TV ili kuendelea kupata taarifa zetu za kimichezo mara zote tunapozichapisha, lakini usisahau pia kulike, comment na kushare ili kuongeza familia ya IREM TV. Mimi ni Emmanuel Goodluck.